Kanisa sema amen. Mungu awabariki, awape amani. Tatu inayotokana na Mungu. Biblia inasema mwanadamu haishi kwa mkate, ila ni kwa kila neno litokanapo na Mungu. Basi Mungu awabariki sana kwa utulivu wote na watende mema. Kwa majina naitwa Joana ama John ukipenda. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na kibali chake. Niko hapa Nakuru nikikuletea neno la siku ya leo. Nakuru niko hapa Showground. Ukipenda tu kuja hapa kunitafuta, uje Showground, utanikuta hapa ndani. Ukiuliza tu kwa askari wako kwa gate, watakuelekeza nawe utafika. Ujumbe wa leo nataka nikwambie, palipo na nuru pana Mungu, palipo na giza pana ufalme wa giza. Na hivyo nataka wote tuwe katika nuru ili tuweze kuangaziwa na Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3 tutasoma, tutasomewa, na pia tunaposomewa hiyo kitabu, naomba tu kwa rehema zake Bwana atakayetusomea atakimaliza kuanzia mstari wa kwanza mpaka 3, atarudia mstari wa kwanza. Kwa hivyo atusomee anaye hiyo kitabu. Ni Mwanzo 1 mstari ni 1 mpaka 3.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza inasema hivi: Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru, akaiona nuru ya kuwa njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Okay, mubarikiwe. Hebu tuone mstari hiyo wa kwanza tena, turudie tu.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo, mwanzo tu, lakini sio mwanzo wa Mungu, ni hapo mwanzo wa ulimwengu na mbingu, kwa maana Mungu alikuwako milele na umilele.
Amen.
Biblia inasema akaumba dunia ikawa sawa. Lakini hapa kwa wadadisi wa maneno ama wasomi tunapoangalia hapa tunaona ya kwamba hapa kuna maumbile mara kama mbili. Kwa sababu Mungu aliumba dunia ya kwanza akaona ni nzuri. Hasemi kwamba ilikuwa na maji wala giza, ilikuwa nzuri kwa sababu aliumba dunia na mbingu. Kwa hivyo ilikuwa nzuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na alipoumba ikiwa nzuri, akawenda akarudi mbinguni, akakaa mbinguni akitarajia akija ili kutengeneza tena vizuri zaidi. Lakini aliporudi mbinguni akakuta kwamba kuna vita. Vile mimi naona mwenyewe, naona nikuta kwamba kuna vita ya shetani na malaika wa Mungu. Na Mungu akashika shetani akamtupa, shetani akashikwa akatupwa dunia, ila ile ilikuwa imeumbwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hapo hapo shetani, kwa sababu ni mfalme wa giza, alipokuja dunia, dunia ikawa giza.
Oh yes.
Sijui kama unanielewa.
Oh yes.
Dunia ikawa giza, ikawa hakuna chochote kinaweza onekana, ni giza ambayo inaweza kuikumbatia.
Amen.
Na kukawa na maji, kwa sababu shetani alipokuja na bawabu zake aliharibu kila kitu.
Oh yes.
Na Mungu akainyamazia kwa sababu iko giza. Hakuna kitu chochote kile kilikuwa kina function kama malaika kama nini, hakuna. Utawala wote, hakuna utawala ulikuwa unatawala dunia. Biblia mstari wa pili inasema ilikuwa imejaa giza.
Oh yes.
Kwa hivyo hakuna malaika walikuwa na tawala, hakuna nani, hata shetani hangelitawala hiyo dunia, kwa sababu ilikuwa giza na ilikuwa ni maji. Mpaka shetani, mpaka Roho wa Bwana alikuwa anakaa juu ya maji.
Amen.
Haleluya! Hakukuwa anakaa dunia kama vile leo yuko Hapa duniani alikuwa anakaa juu ya maji,
Oh yes.
kwa sababu hakuna mwanga wote na hakuna lote lingeliendelea, kwa sababu mambo yote ilikuwa imesimamishwa ni giza.
Oh yes.
Kama vile kabla kuwe na stima hapa Kenya, wale wa zamani kidogo wanajua kulikuwa na giza kubwa. Ilikuwa ikifika saa 1 watu wote wako manyumbani, kwa sababu hakuna mwangaza ulikuwa, hakukuwa na stima, hakukuwa na nini, kulikuwa giza.
Oh yes. Oh yes.
Praise God.
Amen.
Na Mungu akaangalia hiyo giza, akashuka tena, akasema sasa kuwe nuru ya mchana na kuwe usiku, kuwe asubuhi na kuwe jioni.
Amen. Amen. Amen.
Aliposema hayo, kuwe usiku, usubuhi na kuwe jioni, mambo ikaanza kuendelea sasa.
Oh yes.
Malaika wakaanza kutembea, hata mwenyewe shetani akaweza kutembea.
Amina.
Kwa nini Mungu alikuwa amewacha ile giza? Kwa maoni yangu, naona ya kwamba Mungu alikuwa amewacha ile giza aone kama shetani kuna hatua anaweza chukua, lakini hakuna yote alichukua.
Amen. Amen.
Praise God. Hakuna lolote alilotenda, lakini alikuwa amepewa good chance aonekane kama Mungu, kama hata kuwako ni kuna jambo anaweza tenda, lakini ikaonekana kuna kitu alitenda. Haleluya! Mpaka aligojea Mungu aje alete mwangaza wa mchana na usiku ndio aanze atakaye kutawala. Haleluya! Giza ikatoweka, nuru ikaanza kuingia. Nataka kusema nini gani? Wakati Mungu alikuja, nuru ikaonekana, giza ikaanza kutoweka.
Amen.
Kwa sababu gani? Nuru imekuja na Mungu. Piga Mungu makofi matamu. Nuru ikaanza kuja na Mungu, kukaanza kuonekana, nikaanza kuona huyu ni nani? Hii ni speaker, hii ni nini kwa hapa mbele yangu? Bwana apewe sifa. Mambo yote ikaanza kufanyika kwa sababu kuna mwanga.
Amen.
Nataka kusema, lakini wakati kulikuwa giza, hakuna wote ilikuwa linafanyika.
Amen.
Msikilizaji wa Bwana, nataka kuongea hivi nikwambie, wakati labda uko kwenye giza, hakuna lolote linatendekana.
Ndio.
Hata ukijaribu kufanya nini, atafanya nini, halitendeki, kwa sababu nuru haiko ya kuleta utendekazi.
Amen. Oh yes.
Praise God.
Amen.
Na hivyo mambo yote wewe imesimama katika maisha yako, mambo inasimama katika mambo ya mapato inasimama, katika mambo ya biashara inasimama, katika mambo ya kutenda kazi inasimama, cheo kinasimama, masomo inasimama, kwa sababu kuna giza.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Wakati ambapo nuru ilipoangaza, malaika wakaanza kufanya kazi.
Amen.
Praise God. Wakawa wanaanza hata kuhudumia kutoka watu kutoka juu, wanaleta zawadi, wanaletea watu wa Mungu duniani kwa sababu kuna nuru.
Amen.
Bwana apewe sifa. Wakati uko kwenye giza, ujue malaika hawezi akakuhudumia, kwa sababu malaika anajua kutembea na nuru.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Malaika hatembei kwa giza, anatembea kwa nuru.
Amen.
Na ndiposa unaona wakati kuna giza mambo mengi inatendeka, lakini wakati wa mchana ikawa inatendeka, lakini machache, mengi ni ya usiku.
Ndio. Amen.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Mikutano mibaya ni ya usiku.
Oh yes.
Haleluya! Uaji mwingi hutokeaga usiku, wakati ambapo kuko na giza, lakini wakati wa nuru hakuna mambo mabaya.
Oh yes.
Kwa hivyo unapokaa katika giza, uelewe lolote unaweza kutana nalo.
Amen.
Na ndiposa Mungu alikuja akaleta nuru ili wewe utoke kwenye giza uingie kwenye nuru.
Amen.
Lakini watu wengine hawataki giza, hawataki nuru. Maana Biblia inasema ulimwengu ukapenda giza kuliko nuru.
Oh yes.
Ulimwengu ukapenda giza kuliko nuru, kwa sababu wao hawapendi kuona mwanga. Praise God.
Amen.
Haleluya. Kuna watu wanatumikaga kazi za usiku.
Waizi. Siku hizi naona kumepungua wizi, Mungu ametusaidia Kenya. Zamani kulikuwa kuna waizi wanakuvunja manyumba, hawakuwa wanavunja mchana, walikuwa wanavunja usiku. Ni kweli ama si kweli? Walikuwa wanavunja manyumba usiku. Kuna wengine wa kunyemelea walikuwa na sinachi usiku. Ni kweli au si kweli? Kwa hivyo mambo mengi ilikuwa inatendeka usiku, kwa sababu watu wakiwa kwenye giza wanatawaliwa na yule muovu.
Amen.
Kwa sababu alipokuja dunia ikawa alipoteremshwa kutoka juu, giza ikaingia dunia. Kwa hivyo akarahisishia watu wengi giza, wakakosa kuona nuru.
Amen.
Na hivyo ndio naona watu wengi ni vigumu wakashirikishwa watabia na Mungu, kwa sababu already wako kwenye giza. Na giza inapofanya kazi, nuru haifanyi.
Amen.
Uelewe mambo mawili. Wakati giza inafanya kazi, nuru haifanyi. So that is why wakati kulikuwa na giza, nuru haikuwa imekuja, kwa sababu haikungekuwa giza na kuwe na nuru. Lakini siku ya leo Wakristo wengi ama watu wengi wanahitaji wachanganye nuru na giza, which is not impossible.
Oh yes.
Haiwezekani.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu giza ni usiku, nuru ni mchana.
Oh yes. Amen.
Hauwezi kuita usiku mchana watu wakuelewe.
Oh yes.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Na huwezi kuita mchana usiku watu wakuelewe unavyosema,
Oh yes.
kwa sababu mchana kuna nuru, usiku kuna giza.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wakati na muda unapokubali Yesu aje maishani mwako, unatoka kwenye giza unaingia kwenye nuru, na mambo yote inaanza kutendeka sasa. Yaliyokuwa yamesimama, miradi ilikuwa imesimama, biashara zilikuwa zimesimama, automatically zinaanza kufufuka, kwa sababu nuru imepatikana.
Amen.
Na wewe ndio unaua hiyo mambo, na wewe ndio unaweza kuyafufua. Wakati na muda utakapoamua, acha nikimbilie nuru, niache giza.
Amen.
Haleluya! Utaona hata maisha ya ndoa itabadilika, kwa sababu ndoa inaleta shida kwa giza, kwa sababu bwana yako hakuoni mzuri.
Oh Jesus.
Haleluya! Alikuwa amekuona mzuri sana ukiolewa, alikuwa anakuona yani unapendeza kama malaika, basi alikuwa anakuita sukari, alikuwa anakuita asali, my honey, my sugar, my sweetheart, yeah. Majina mazuri mazuri, lakini giza ilipoingia, sugar ikaondoka, honey ikaondoka, sweetheart ikaondoka, ikabakia chumvi sijui na nini na magadi, kwa sababu giza imeingia. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiangalia hata kama unaomba, kama bwana yako yuko kwenye giza, hamtaelewanwa ati kwa sababu unaomba. Praise God. Mpaka siku utakapomdai aje kwenye nuru, hapo ndio mtaanza kuelewana, hapo ndio mtaanza kuwa na mapatano, kwa sababu amekuja kwenye nuru. Haleluya. Akiwa kwenye giza hamtaelewanwa. Bwana Yesu apewe sifa. Jaribu siku moja, hata wale umeoleka, ujaribu siku moja uzime stima usiku, kuwe giza. Amen. Haleluya. Na mimi kulikuwa na kitu naweka hapo, ilikuwa hauna kuna kitu ulikuwa nataka kusoma na kafanyaga hivi mpaka Bwana anakuuliza kwa nini unanikorusha mwili? Kuna kitu sijui ni nini natafuta, kwa sababu kuna giza. Unaweza kosana ukimgonga mapua kwa sababu kuna giza, umezima taa.
Oh yes.
Haleluya. Hata kuna watu wanawekea wenzake giza. Unaona mtu anakuuliza kazi, na kweli kweli kuna vacancy, unamwekea giza, hakuchukuliwi watu. Siku hizi boss amekataa kuchukua watu, lakini kazi ni nyingi.
Oh Jesus.
Ukichukuliwa watu, tukikutana nikuulize, napenda nisikia kina nani walichukuliwa, hawa walikuwa wamekuja na boss. Unawekea mwenzako giza asiende mbele aone nuru. Haleluya! Ni watu wangapi tumewekea giza, wapendwa, kwa sababu ya kuwazuia?
Maguo, hutaki mwenzio ajue njia.
Oh, Jesus.
Anapokuuliza unamwekea giza.
Oh, Jesus.
Hebu tuwe watu wa nuru, tuwe watu wa nuru ili wa mambo yote iende vizuri.
Amen.
Tukiwa watu wa nuru, hata kama unaenda Dubai utaniambia twende, utamwambia mwenzio twende.
Amen.
Tukiwa watu wa nuru, tutakuwa tunaona mambo yakuwa mazuri, tunaita wenzetu, njooni muone mazuri tunayoyaona pamoja nasi. Angalia mama Msamaria anakembia Samaria alipokutana na Yesu, anaambia watu njooni mkamuone, kwa sababu mambo imekuwa mazuri kwangu, kuna nuru sasa. Nilikuwa kwenye giza na sasa niko kwenye nuru. Njooni mkaone aliyenileta kwa nuru. Praise God. Yes.
Oh, yes.
Hauwezi kuambia watu njoo kama wewe mwenyewe hauna nuru. Nani atakuja kwa giza? Ijapokuwa wale wamepubaishwa akili, wanashotwa ni shetani ati kwamba kuna matajiri sinywi. Bwana tusaidie sana. Hiya, hakuna chochote kiko kule kwa giza. Kule kwa giza ni magonjwa iko. Kama waenda kwa giza ujue magonjwa iko, maafa iko. Biblia inasema yeye ni muuaji na ni mnyang'anyaji. Enda kunyang'anya vitu vyako, atachukua mama yako, achukue baba yako. Wewe ukiona kama nacheza na wewe, ni muuaji, muache, njoo kwa nuru.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Hapana kubali kwenda na giza. Tembea na nuru.
Amen.
Nuru iko ya Kristo Yesu.
Amen.
Leo nakualika katika ufalme wa nuru, utoke kwenye giza. Mbona Mungu aliona giza ni baya, akaiondoa akaleta nuru na mchana usiku, kwa sababu alijua giza kuna kujikwaa.
Amen.
Haleluya. Katika giza hatuwezi ongea tukapatana.
Amen.
Hebu kutana na mtu usiku, mahali kuna giza, maybe hapo kachochoro wako akakuwa na stima. Kama atakuongelesha utamwambia njoo twende, twende pale tu kwa stima tuone namna gani, kwa sababu hata kama unataka kumsaidia hauwezi kupata kujua pesa ni ngapi unampea.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Hii ni vile lazima uchukue hela zako kwende kwa mwangaza ili ujue hii ni 100, hii ni 200, ndio mpee pesa unazotaka kama ni 1000.
Oh, yes. Amen.
Lakini kwa giza hautatambua.
Oh, yeah.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Hauwezi lipia deni kwa giza, lazima uende kwa nuru.
Amen.
Nawe siku ya leo msikilizaji, matatizo, uchawi naye kusumbua bomani mwako, magonjwa yanayokusumbua, naona umekaa kila mahali unapoenda hakufaulu, unatafuta ndoa haipatikani, umepakwa mafuta, umefanywa deliverance ya kila aina, haikufaulu. Shida yako sio deliverance, sio nini, sio mafuta. Toka kwa giza, ingia kwa nuru. Wengine wanataka wafanyiwe deliverance na wachungaji na bado wako kwa giza. Haleluya.
Amen.
Anataka ombewe ni mchungaji, pokea baraka, lakini ako kwa giza.
Oh, Jesus.
Toka kwa giza, maana ukipewa hizo baraka mwizi atakunyang'anya kwa giza, na utamuona akija.
Amen.
Zote wa Kristo, wewe ambaye hujaokoka, elewa kwamba giza ulio ndani yake ndio imesababisha maisha yako kuharibika.
Oh, yes.
Kama umeokoka na unaona bado mambo haijasimama, ndani yako kuna kasehemu umewachia giza itawale.
Oh, yes.
Kataa hako kasehemu katawaliwe na giza, wacha mwili wote uwe nuru.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akatupa mfano akatuambia, jicho lako moja likiwa pofu, mwili wako wote hauna nuru.
Amina.
Kwa hivyo ni vyema uangalie katika sehemu za maisha yako, ni sehemu gani giza iko, uiondoe mpendwa, ili Mungu akuangazie, na akiangaza kwako maisha haitakuwa the same again.
Amen.
Kuna mabadiliko makubwa itapatikana, na ukubaliane nami.
Amen.
Ingawa wanasemaga Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hata wewe ni budi itasesa, hata wewe ni nani, lakini kumbe kuna sehemu, kuna giza inatawala akili zako.
Oh,
Ondokea hiyo giza, ijue, maana wewe mwenyewe una haki ya kutambua giza yako.
Amen.
Ielewe, utoke ndani yake, uje kwa Yesu akuangazie, na maisha.
Badilika.
Amina.
Haleluya. Unajua mtu atakwambia mahali, kwetu kuna wachawi, kwetu kuna nani? Mchawi anaona mtu aliye gizani.
Oh yes.
Kama uko kwa nuru, maana mchawi yuko gizani hata kuona na pia hata kuweza, kwa sababu yeye ni giza, wewe ni nuru. Praise God. It doesn't matter wherever you are in Kenya. Unaweza kuwa Mombasa, unaweza kuwa Kisumu, unaweza kuwa wapi, mahali ambapo uchawi unatajwa kwa hali ya juu, lakini kama uko na nuru, uchawi hauna uweza juu yako. Usijali na maneno ya watu, usijali walikuambia namna gani, usijali walikuambia uko na magonjwa haiponyeki.
Oh yes. Oh yes.
Tuna shuhuda za walio wazimu hapo wamepona, tuna shuhuda za walio wagonjwa wabaya sana wamepona. Usiwe na hali ya kuona na kwamba Mungu kuna lolote asiyoweza kutenda. Badilika, badilika, angalia mawazo yako ni wapi umepotea, legea.
Oh yes. Amen.
Na kama hujajua ni wapi, enda kwa mchungaji, mwambie nielekeze kwa maandiko, na ingawa nimepotea.
Amen.
Praise God. Yeah, ingawa umepotea bila kujua. Katika Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka 5. Hebu tusomeni Yohana hiyo. Tuelewane. Tusome haraka haraka. Nikamilishe niombe.
Yohana 1 inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Yes.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru iling'aa gizani, wala giza halikuliweza.
Yes. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwako ndiye Mungu. Kwa huyo kila kitu chote kilifanyika. Kwa huyo kansa iliponywa. Kwa huyo ukimwi ulipona. Kwa huyo wazimu walifunguliwa. Kwa sababu yote yalifanyika kwa yeye. Pasipo yeye hakuna lote lilifanyika. Hivyo naona maisha yamekugeuka ni kwa sababu hayuko na wewe. Akiwako atabadilisha maisha.
Amen.
Haleluya! Akiwa na wewe lolote lilifanyika kwa ajili yake.
Amen.
Praise God. Yeye ndiye ana uwezo wa kufungua, kwa maana kwa yeye yote yalifanyika.
Amina.
Kwa yeye ndio kulikuwako na nuru, na kwa yeye ndio kulikuwako na uzima.
Oh yes.
Kama wewe ni kiwete, kama wewe ni kiziwi, kama ni bubu, elewa kwa yeye ndio kuna uzima, na macho yako inahitaji uzima. Haleluya! Miguu yako inahitaji uzima, hiyo mwili umeparalyze unahitaji uzima, na uzima uko ndani ya Yesu.
Amen. Amen.
Kama wataka uwe mzima, enda kwa nuru.
Oh yes. Amina.
Biblia inasema nuru ikaangaza, giza ikatoweka.
Oh yes. Amen.
Haleluya, haleluya! Giza ndio hiyo magonjwa uko nayo, giza ndio hiyo kudharauliwa, giza ndio hiyo inaleta utegwe. Ondoa giza, ulete nuru, uweze kupendeza kwa Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu Yesu anataka nuru, na hiyo nuru ni uzima.
Oh yes. Amen.
Haleluya! Giza haliko na uweza kwa aliye katika nuru, mpendwa. Giza haliko na uweza kwa sababu ya wale ambao wamempokea Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa kitabu cha Matendo ya Mitume hapo inaongea tatu inasema ya kwamba Petro alikuwa anaenda kanisani kuomba, na alipokuwa anaenda kanisani kuomba, Biblia inasema vizuri ya kwamba akamkuta kiwete, akamwambia sisi hatuna hela.
Amen.
Haleluya! Sisi hatuna hela, sisi ni watumishi. Praise God. Usiende kwa mtumishi ulitarajia kupe hela.
Oh yes.
Enda kwa mtumishi akupe neno. Enda kwa mtumishi akupe baraka. Hela mtumishi hana. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanaamini watumishi kwa sababu ya utajiri. Mtumishi akitajirika, watu Amini sana. Hapana, hapana, sio vile. Tuelewe neno. Petro anasema sina hela, sina chochote, lakini niko na neno, niko na neno, na kile niko nacho ndio nitakupa wewe kiwete. Wale wengine wanakupeaga pesa, wale wengine wanakupeaga nguo, sisi hatuna nguo ya kukupea, hatuna hela ya kukupea, lakini tuko na neno. Kile tutakupea ni kwa jina la Yesu, inuka utembee. Kiwete kainuka katembea, kwa maana giza imeondoka, nuru imesimama. Petro alikuwa na nuru, ameleta nuru kwa mgonjwa. Haleluya! Na kuhakikishia msikilizaji wangu leo, naamini utaamuka kama utapokea nuru yake Bwana. Usitegemee mambo mengine, amini neno peke yake. Akamwambia simama uende. Petro akamwambia simama sasa uende, kwa sababu ya hilo neno niko nalo. Ile giza ikatoweka. Giza ilikuwa imemfunga miguu asitembee, ikaondoka. Nuru ikaingia ikamfungua, minyororo yote ikakatika, akasimama akatembea. Walipoangalia wakamkuta kwa hekalu anarukia Bwana, anasema rukia Bwana, rukia, anaruka juu sana, kwa sababu ako na uzima, kwa sababu ako na uzima. Ndugu yangu ya hawezi ruka, ndugu yangu ya hawezi ruka, kwa sababu hauna uzima. Mguu unauma, mgongo unauma, kiuno inauma, sijui macho inauma, sijui wapi. Leo inuka kwa jina la Yesu. Amen. Sikiliza, hapa kuna anointing oil, hapa kuna maji ya kumwagiwa ya baraka, hapa kuna kitambaa ya kuwekelewa. Aliambiwa inuka utembee, inuka utembee. Leo naachilia hili neno kwako, sijui namna gani ulivyo. Usiangalie hali yako, usiangalie uko kiwete kivipi, usiangalie walikuambia kuna siku utabadilika. Achana nao. Kwa neno la Bwana amka, kwa neno la Bwana amka, kwa neno la Kristo amka, kwa neno la Yesu Kristo amka. Nuru ikuangazie, giza itoweke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu amani awabariki. Haleluya. Naona kuna mtu ananitazama katika hapa tu, kuna mtu ananitazama saa hii anasema la kwamba mimi nahitaji hiyo nuru. Ipokee kwa jina la Yesu, ipokee kwa jina la Yesu, ipokee kwa jina la Yesu. Na wewe mahali utanisikia, pokea uzima, pokea nguvu zako. Umetegwa miaka mingi, umedharauliwa kwa sababu ulikuwa unatembea katika giza. Nuru ikuangazie leo, upate uzima kwa jina la Yesu. Amen. Kwa Yesu hakuna mazito. Yoyote yale unayaona mazito, Yesu ana uwezo ya kuyatenda. Haleluya. Naambia mtu aliye na sikio, nasikia kwamba naambia kuna mtu ana sikio linamsumbua, halisikii vizuri, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mahali uko pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Naona wewe una shida ya mguu, mguu wako upokee nguvu. Uliye na shida ya kifua, kifunguliwe kwa jina la Yesu. Kichwa chako kifunguliwe. Kama ulikuwa umepagawa, funguliwa. Yesu akuweke huru kwa jina la Yesu. Najua kuna ushuhuda mwingi Yesu atakaotenda kipitia kwa hii neno, na uamini mbele za Bwana kwamba tunapoenda kuomba hatutaomba mambo mengi, lakini utafunguliwa na kuwekwa huru. Amen. Amen. Ninaona mtu ambaye kitovu chake kiko na shida, kitovu chake kiko na shida, na hiyo kitovu kinauma. Ndani ya hiyo kitovu kuna uchungu. Anakaa kama mtu anaumwa na tumbo kila mara, kila mara, kila mara, lakini kuanzia leo hiyo kitovu imepona kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu amani awabariki na awatende mema. Naomba tunaponenda kuomba usimame juu.
Mungu akusaidie usimame pia na tunapoomba. Amen. Nataka tuombe na wewe. Na nataka tunapoenda kuomba uamini kwamba Mungu anaenda kutembea. Weka mkono wako mahali unataka Mungu akuponye na Mungu atatenda miujiza hapo hapo uko. Amini. Usiangalie vile umeombewa mara nyingi, vile uliombewa ukaona hakuamka, na wewe ni kiwete. Vile uliombewa ukaona macho haikufunguka, usitazame haya. Sasa hivi nitazame nuru iingie kwako na Mungu atatenda miujiza. Naenda kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, nakupa sifa na utukufu, kwa sababu bila wewe hakuna lolote lilitendeka. Ulipokuja mambo mema ilitendeka. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, naomba ukashuke kwa uweza wako na fungua mbingu kwa msikilizaji, apokee nguvu na uweza wako. Mahali ameweka mikono paguze hivi sasa, na fungua kila nira iliyofunga mikono ikafunga miguu asitembee. Sasa hivi natakasa uhuru, natakasa nuru yako ikaangaza kutoka juu ya nywele za kichwa hadi kwenye kwato za miguu. Nakushukuru Baba, nasema ni asante, maana umetenda miujiza na unamfungua. Uinuliwe Bwana na upewe sifa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Naomba na kuamini, amen. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nakataa giza, nakaribisha nuru maishani mwangu, itawale mimi milele, iniongoze ili nisijikwae katika safari ya kwenda mbinguni. Asante Yesu kwa ishara na miujiza umenitendea. Nimeokoka, nimefunguliwa, nimeamini umeweka jina langu kwa kitabu cha uzima. Kwa jina la Yesu nimefunguliwa, nimeponywa na nimewekwa huru na nimeamini. Amen. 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 Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uhuru kwa jina la Yesu. Pokea baraka zisizo na kipimo kwa jina la Yesu. Biblia inasema baraka za Mungu hazina majuto. Ubarikiwe na utendwe mema katika jina la Yesu. Kaeni chini wale tuko hapa tushukuru. Kaa chini mahali uko, shukuru Mungu wako, mrudishie shukrani zote na uamini kwamba umepona na uko na shida tena. Amen. Hiyo shida ulikuwa nayo imeisha. Na huyo mtu alikuwa anaumwa na kichwa chake hapa katikati ya ubongo mara kwa mara, kuanzia saa hii hakitauma tena. Hiyo kidonda kimekauka na utakisikia tena milele kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mtu alikuwa anaumia shingo, alikuwa anapindua nini kichwa yake, anasikia kwamba kuna shida, ashapona kwa jina la Yesu. Nauliza, kati yetu hapa kuna mtu alikuwa mgonjwa? Niinulie mkono juu. Kuja hapa. Kuja hapa. Hebu angalia pale, usiniogope. Sema ulikuwa mgonjwa wapi? Ulikuwa unaganda kichwa lini? Ili mpaka unafinja. Ilianzia lini hiyo shida? This week. Lakini kitu kama mwaka mzima umekuwa mara nyingine unasikia kichwa yako mzito. Lakini haikuwa inaganda, ilikuwa mzito. Okay.
Lakini kwa sasa umesikia umefunguliwa. Umesikia uko huru kabisa. Mungu akubariki na akutende mambo mema. Hebu kifanye hivi nione. Hakuna kitu. Okay, basi enda na amani. Wakati nimehubiri huo ujumbe, nilijua kwamba kuna watu watafunguliwa. Na sio mimi nilijua, kwa sababu sio mimi nafungua, bali ni Kristo. Na utukufu na yeye milele na milele. Kuna mwingine ambaye alikuwa na jambo anaweza sema. Simama kama huko. Kuja sema hapo. Elekea huyo jamaa hapo, mwambie ulikuwa mgonjwa wapi? Na tumbo. Ilianzia nini? Na kuna jambo naona kwamba liko kwenye bega yako na inateremka mpaka spinal cord, unasikia kwamba katika bega ni kama mtu amebeba mzigo. Ndio. Ishaisha kwa jina la Yesu. Tumbo yako ishapona. Iko sawa. Barikiwa sana. Mungu amani awabariki. Mungu amani awatende mema. Basi Mungu amani awabariki, awatende mema. Kwa leo bye bye. Kwa wale mnaniona kwa hapo bye bye. Mubarikiwe.